أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وما بعد. Nilikuwa natoa kilma hapa, mara baba yangu Hudhaifa akapata ghera, akasema naye ana neno atakalifikishe kwa Waislamu. Hii kazi ya da'wa Mtume sallallahu alaihi wasallama alituachia sote. Kuna kulliyatu din wa juz'iyatu din, kuna kuihamasisha dini ile kijumla jumla, na kuna mafungu maalum ya dini. Juz'iyatu din, vipengele vya kidini hatoi kila mmoja, wanatoa ulama. So hii ni ibaha, hii ni nadbi, hii ni sunna, hii ni fardhi. Juz'iyatu din. Lakini kulliyatu din, kuihamasisha dini kijumla, at least kutumia njia yoyote ile alimradi ujumbe ufike. Kwa hiyo tunapomwona mtu ana talab, ana hamu, tusimkatize katika ile hamu yake, na hivi ndio alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo shekhe, tuambie, nami nina hamu nikusikie, na makameramani wote ni mashahidi, umenifanyia surprise na wao wenyewe. Hebu tusikie inshallah, pengine tukapata faida. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata liman ata'ahu walau kana 'abdan habashiyya wa khalaqa an-nar liman asa'ahu walau kana sharifan au sayyidan qurashiyya. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, la kwanza na la mwanzo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia neema tukufu ya Uislamu. Wajua katika hii dunia uwe tajiri, umiliki utakavyomiliki, umiliki magari, majumba, makampuni aina mbalimbali, lakini ukikosa neema tukufu ya Uislamu, basi wewe ni mtu duni kabisa katika hii dunia na huna faida.
Barabara.
Lakini vile vile uwe maskini, uwe fukara na usimiliki hata tairi ya baskeli, lakini ukapata neema tukufu ya Uislamu, basi wewe ni tajiri wa hapa duniani na kesho akhira. Naam, inshallah maudhui yetu leo itakuwa kuhusu mama, neema ya mama. Unaambiwa kwamba idha kunta fi ni'matin faraaha, ukiwa katika neema ichunge. Neema ambayo tutaizungumza leo tumesema ni ya nani? Ni ya mama. Idha kunta fi ni'matin faraaha, ukiwa katika neema ichunge. Fa innal maasi tuzilu ni'am, hakika vikero vitimbi vitimbi kwa kera watu inatoa ile neema, hasa hasa kumkera mzazi. Hivi mwanadamu unajua mama ndiye kila kitu hapa duniani? Hivi mwanadamu unajua kwamba mali yako duniani na kipato chako cha duniani ni mama? Hivi mwanadamu unajua mama ana nyota tatu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Unaambiwa kwamba la tughdhib ummak, usimkadhibishe mamako, usimkere mamako. Chunga sana mamako asitoe chozi kwa ajili yako. Chunga sana mamako asikasirike kwa ajili yako. Ikhdhar an tanzila dham'ata ummuki bisababik, chunga sana chozi la mamako lisishuke kwa ajili yako. Kuna bwana mmoja kule Marekani alikutwa analia katika kaburi la mamake, anatikisa kaburi. Akaulizwa, kwa nini unalia? Akasema, wa kaifa la abiki, kwa nini nisilie? Wa kaifa la abiki, kwa nini nisilie? Wakad ukhlika alayya babun min abwabil janna, milango katika milango ya pepo milango katika milango ya pepo ishafungwa mbele ya uso wangu, kwa nini nisilie? Wa kaifa la abiki, kwa nini nisilie? Hivi dunia leo ndio tunaongoza kuwaliza wazazi wetu. Dunia leo ndio tunaongoza kuwaita wazazi wetu wachawi. Tambua kwamba anna dunya tadur, dunia inazunguka. Thumma taud wa satakifa indak, kisha dunia hiyo hiyo itazunguka, itakuja mbele yako. Litafalu bika ma faalta bighairik, itakufanyia vile vile kama ulivyofanyia wengine waliopita. Kama wewe umemuongoza kumuita mamako mchawi, basi kumbuka una kizazi kinakuja kupitia mgongo wako.
Ipo siku utakuja kusema ya laitani, kwa nini nilifanya vile. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malizia.
Alhamdulillah.
Na juzi kuna mtu kamuua babake.
Juzi kuna mtu kamuua babake tena.
Kamuua babake. Wewe hujasikia nini?
Kuongea shughuli jasho.
Nakuongezea.
Kuongea shughuli jasho eh?
Wamemzika baba yao hai.
Jeshi la mtoka.
Ushe kazi eh?
Ehe.
Tayari eh?
Funga. Mfungie. Mashaallah.
Wewe unaangalia huko wewe. Darasa TV mweka sawa.
Unajua katika Uislamu hatunaga tabia ya kupongezana. Mimi binafsi nafurahi. Juzi kijana wangu mwanangu aliongea kilma, nikamtunza hadharani. Kutoa sadaka hadharani fanimma hii ipo, lakini lengo ni kuwahamasisha wengine. Nilikuwa nataka kumtia mori, lakini na vijana wengine wapate wivu. Nikafanya vile, lakini najua nini shida ya kutasadaka kwa wazi, kwa sababu itakiwa ukitoa sadaka mkono wa kushoto usipate kujua, iwe kwa siri ni bora zaidi, lakini katika kuonesha wengine ni mambo muhimu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuuliza nani leo katoa sadaka, Abubakar alikuwa sema ana ya Rasulullah. Alikuwa akieleza wazi ili kuwatia mori wengine. Wallahi kijana wangu Hudhaifa, mimi namuombea dua, na nyinyi ndugu zangu mnaonipenda, ushaq, washabiki wangu wapenzi, mtaniitikia amin. Mwenyezi Mungu amdumishe. Leo ameongea kilma kizuri, nimekipenda, ni kizito kuliko hata darsa alizozieleza nyuma. Maneno makubwa sana, na ni makubwa, si unaona mpaka ametoa jasho ya ghafla, araq, imetoka jasho kwa uzito. Amezungumzia kuhusiana na mama kwamba tusiteremshe machozi ya mama, na akasema mama ana nyota tatu kwa Allah. Ni kweli bwana, ni kweli kabisa haya maneno. Mama amepewa heshima tatu na wengine wakafuatia. Mama, usimghadhibishe mama yako. Na akasema mwingine alilia kwa sababu juu ya kaburi ya mama yake kwamba miongoni mwa milango ya pepo kwake ushafungwa. Nasaha hizi zimfae yeye pamoja na mimi baba yake, kwa sababu na mimi bado niko naye mama, na yeye pia amtii mama yake ambaye ni mke wangu mimi. Lakini na wewe mtizamaji usipate ghera tu ya maneno yake, pia yazingatie ni maneno makubwa kiasi gani. Hivi sasa na mimi nasema mashallah, dawa yake inaanza kukomaa, na mara nyingine sitofanya inshirah, sitaweka taaliki tena, nitamwacha mwenyewe, anaenda vizuri sana mashallah. Maneno mazito, mama mama mama. Mwenyezi Mungu akudumishe mwanangu, na ukishafanya jambo kama hili, kabla hujatupa wasia kama hizi, uchaji betri. Uchaji betri, ukitaka kupiga simu unachaji betri. Kazi ya dawa ina mbawa mbili, ina usiku na mchana. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, mwisho asema inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tutakupa maneno mazito kwa sababu wewe mchana una masafa marefu, sabhan tawila, masafa marefu ya kuogelea. Kwa hiyo mchana mtume anafanya sana dawa, usiku anachaji betri kuamka kwa Mola wake. Ukitaka kutoa nasaha kama hizi ili ziingie katika nyoyo, ziwashawishi watu wafate ule uzito wa maneno ya watoe machozi, kwanza unasali rakaa mbili, unamwelekea Allah kwamba Mwenyezi Mungu niwafikishe watu wapate hidayah kwa maneno haya. Alafu usiku unajitahidi kusimama, adhuau bilbuqa, dua za machozi. Inshallah mwanangu, Mwenyezi Mungu akikutumia katika kazi hii sharifa hii, utafufuliwa pamoja na mitume.
Inshallah.
Hiki ni cheo kikubwa kuliko cheo chochote duniani. Walopata cheo ni watu walofanya kazi ya dawa. Na niwaambie watu wa hadhira, wajanja wote ni watu wanaoifanya kazi ya dawa.
Mtu yoyote kama hajafungua mdomo wake kuifanya kazi ya dawa, huyu bado hajawa mjanja. Tumwombe Mungu mimi na wewe atubakishe. Asante sana, nimefurahi, nimefurahi. Inshallah kheri, na Mola wako atakupa zawadi ya pepo inshallah. Shukran wa jazakumullahu khair.